My people, oh my God, I'm so happy for each and every one of you mwenye amesubscribe. Asante sana. Continue subscribing hapa chini, like, comment and of course share. Asante sana. Welcome to my show, Walk with Nyce Wanjeri. And today I have another guest. I am so excited. He's an amazing guy. Huyu ni msee mwenye alifanya tuanze kuangalia na different sides of life, ati pia wao wako na talent. Hata kama mtu wako kwa street, bado wako na talent. He is that guy. He started from zero, now ako kule on top, and his story is amazing. Today, ladies and gentlemen, put your hands together wherever you are for MC Tricky. Tricky. Kuna mtu ako na simu tumpigie? Ako? Tricky. Nikuintroduce hivyo alafu ukuje ulikuwa?
Nilikuwa nimelenga jamaa fulani hapa, alikuwa anapita hapa. Unajua ni mtaa yetu, lazima ukae rada. Ukiona mtu mwenye hufai kupatana na yeye, si deni, lakini ni kitu si deni ya pesa, lakini ni deni.
Kwani uko na deni yake?
Unamlenga tu wale watu wasumbua tu.
Hutaki akuone. Ah, give mama a hug, give mama a hug at least.
Twende, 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 twende.
Sija kuona, si ndio? Huh? How are you?
Pink and pink.
Pink. Kwani tuliambiana? Oh, we are twinning. We are twinning.
We are twinning.
We are twinning.
Na uswapiki tu.
Don't leave me. Don't leave me.
Don't leave me, don't leave me, don't leave me. Nikupige joke moja. Ikile don't leave me challenge.
Nipigie.
Don't leave me moja. Don't leave me challenge moja.
Yes, nipigie, nipigie, nipigie nisikie kama una think. Saizi akili yako iko hapa mathematics.
Yangu iko.
Chaka, chaka, chaka. Inatafuta joke.
Kata kam, kata kam, kata kam, kata kam.
Kata kam. How are you doing?
Niko fiti.
And you're looking amazing.
Au kama kawaida mimi na wakunywa na wakunywa na wakunywa na wakunywa tu na wakunywa na story.
Na sasa umenona kadogo by the way. Unakunywa na straw. Hebu akunywe tuendelee. Ulipata bibi? Na hii time ya corona bado?
Bibi bado. Bibi nimepata ni Biblia.
Ama you're looking for the wanaitangwa ni 30, that one proverb wife.
31 ndo hiyo natafuta mmoja. Sitaki kukimbilia mambo ya bibi juu si unajua bibi ni mtu ambaye unakaa naye mpaka mwisho.
Ehe. Mpaka siku ya kiama.
Yeah, so sina haraka.
Huna haraka.
Sina haraka.
Na naona unakaa vizuri hivi, si venye ulikuwa unakaa before corona.
Eh?
So wengine wanashikwa na corona tunakonda. Wewe unashikwa unakaa una glow.
Omoka na corona.
Saisha, huyu ni Tricky ameomoka.
Tukiwa ameomoka.
Manze, good to see you.
Bado sijaomoka kabisa. Good to see you too. Thank you so much. Last time ukakamsho yangu ukaua.
Asante.
Hiyo ilikuwa kali sana.
Wewe leo sasa nataka uniulie yangu. We are just taking a, when was the last time ulitembea?
Chiki chiki. Chiki show yako, chiki show yako. Chiki mimi bunduki bunduki.
Cheki. Pea, pea unaua. Ah! Nani ule msee? Ah! Unanimaliza. We goja, hii place huku ni wapi?
Sasa huku inaitwa Felma. Felma ni kahawa. Huku sasa tukaona badala ya uwanja ikae bure, tukaona tujenge ikue park. Tuko na park yetu.
Ikuwe park. So hii ni park yenyu.
Ni kama Uhuru Park. Ni venye hatuna uhuru wa kuingia sasa hivi.
Bado hamjakuwa allowed kuingia mle.
Tunalipisha. So park yetu iko na packages. Ukitaka kuingia uketi ni 500. Kama unaingia uzurure ni 400. Kama unaingia upige picha na mrembo wako ni 1,000. Kama unataka kuona wanyama, kuna hadi wanyama hapa, kuna hadi wanyama.
Sasa hata wewe. Wanyama wapi? Wapi?
Wako.
Ah, wako? Oh, wapi?
Huwezi waona ukiwa nje.
Oh, that's why wanalipisha ukiingia una.
Wanalipisha hii.
Oh.
Ukishaingia ndani wanyama hii buffalo hii. Unaona kutoka ile bush, ile bush. Hapo, hapo, hapo.
Naiona hiyo bush.
Kumejaa bush babies.
Ama rubebi. I breathe in and out. Pole, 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 pole baba, pole baba. So baba, nikuulize nini ni sasa? Hii ndio walking style ya nini?
Ndio walking style yangu nikasirika.
Ukikasirika. Ah, unaniua, unaniua. Ah, pita ni tuacha apite na sai.
Pita, piteni kale. Acha mzito apite.
Ah, asante. So my question is, tumejua Tricky sana.
Sure.
Mostly watu wengi hawakujuangi hata jina yako ya ukweli.
By the way, watu wengi, kuna blogger wa kwanza kabisa nikianza show aliandikanga show akasema, akaandika blog akasema mimi naitwa Paul Kimani Njoroge. Mimi napigiwa masimu na maclient, hello, hata wanaandika na email, hi Paul.
Paul,
So nachanganyikiwa nani anaitwa? Oh, nakumbuka. Kuna msee.
unakumbuka ule blogger?
So huyu blogger hakuwa anajua jina yangu, akaamua acheze kama yeye. So unajua mablogger wa kitambo walikuwa wanaandika tu kistory chochote.
Yeah.
My real names ni Frank Munyao.
Frank Munyao.
Yes.
Munyao haisha federa. There was like a song.
Haishe federa kule kwa haishe federa.
Munyao haisha federa, haisha. Are you from the Munyau's family?
Ndio hiyo. Ule mwenye alipeleka Munyao Kisoi, alipeleka bendera nini pale Mount Kenya.
Ndio hiyo. Si cheki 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 cheki. Mimi nakwambia kama mwenyewe angekuwa great ungesema wewe ni wao. But the fact that huyu mzee ako na jina kule juu ukasema wewe ni wenyu.
Acha nikwambie shida hiyo jina. Shida hiyo jina yangu ni kumbuka Munyao alipanda mlima.
Sasa pia wewe.
Na mimi internal joke.
Ah, internal joke.
Internal joke.
Hiyo.
Imagine Munyao alipanda mlima na kazi yangu ni kuchekesha. Kai, kai, mpaka nilikuwa najiuliza, wow.
Wa, nisijaribu haki nikuwe I inherited.
Takangi hiyo kitu kwa comedy. Si ndio maana nikajiita Tricky juu.
Haki.
Imagine give it up for Munyao.
Munyao.
Munyao na bendera yake ya comedy.
Tunashuka. Tunashuka. So, umesema jina yako real ni Munyao.
Yes.
When did you feel we mwenyewe unaweza fanya comedy?
Munyao.
Ni uli
Kusema kweli, mimi sikuwa najua hii ni nini kwanza. Sikuwa najua kama hii ni kazi, sikuwa najua kama comedy ni skills, ni art. Hii kitu ilianza polepole kitambo sana niki act hizi play ndogo ndogo za hapa Nairobi. Hii Nairobi nimepiga play sana mob.
Umepiga wapi? Wapi KNT?
My dear, wacha nianze mbali. Mimi miaka 10 hivi iliyopita kuna tulikuwa tumeungana ka group pale KNT tu, set book.
So unataka kuniambia wewe ni mzee hivyo?
Set books. Nimepiga set book hii Nairobi.
Wow, that's nice. Same case.
Nimepiga set, lakini nilikuwa na ka group kadogo. Piga set book, nikapiga set book, lakini nilikuwa napiga za college. Then hiyo group ya set book tulikuwa tumeungana ku hustle. Tuna ushaona wale wase Raima wanaenda kulipisha watu 10 bob ndio wakuje wafanye skits.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa mmoja wa Nairobi, Nairobi walicheka.
Wow. Hey, Nairobi kweli wamecheka, uliwachekesha.
Until wapi siku moja tulienda State House Primary. Ai, ai, ai. Watu hiyo wakatuambia, aya mchekeshi.
Alafu
Turudisheni pesa yetu.
unajua hiyo afadhali tu ufiche kwa msanii ukimwambia hiyo hauchekeshi inakuanga a way of umemfanya akuwe ni kama numb.
Hakuchekeshi. My friend, my friend.
We can't move, you want to quit, uko confused.
How? Na but uko confused. Unahitaji do, una feel stupid because unajua mtu yeye anakuanga genuine.
Yes. Mtoi ni genuine.
So tuliingia stage na skit zetu za utoto, skit moja ilikuwa inaitwa Chwiti. Tulikuwa tuna act na kaboi kadungunye, tule tudungunye kale tudungunye. So tulikuwa tukatumia kuchekesha watoto. Tunakainua hivi alafu kakaachilia kanadunda. Pa, watu wanacheka. Kumbe watu wa State House Primary.
Ukakuta State House. Sasa ubaya mulifanya ni hawa watoi wamefundishwa to love everyone the way they are.
So,
So the minute muliangusha mtu akona tusiite disability 'cause yes, huzuni.
oh, ako na disability, wakapatwa na huzuni.
So wanashindwa.
So tunamuinua hivi, mtu tunainua kama mtu. Achiti achiti. Achiti achiti achiti.
Wako, ah, wako, oh my God.
Watu wana oh my goodness, he's hard.
God. Oh my God, is he hurt?
Cheki hawajacheka mara ya kwanza, nachukua chuchu tena. Tulimwangusha mara 20 akavunjika mgongo. Hapo ndo nilianza. But that time sikuwa najua comedy ni nini. Nilikuwa nadhani mimi ni actor. Although mimi naweza kwambia I'm a better actor than a comedian.
Oh, nice.
Noma.
Si uingie hii film industry yetu bana, tuanze hii, si ndio?
Then nitaingia very soon. Nitaongea na Abel Mutua. Abel kuna kipindi alikuwa anataka kunipea lakini nika juu ya time noma.
Ukaswenyo juu ya time sana sana, saa zingine ukishazoea hii ya online, si ndio?
Lakini nitaingia. Mkurugenzi nakuja tupige hii kitu. Sasa after nimeact hizo vitu na set book, sasa nimejisharpen skills za stage.
Yeah.
Sasa ikafika twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi.
Hivi. Okay.
Sasa ikafika time sasa nikaanza kuona hii kitu kumbe inalipa.
Oh.
Alafu nikaparticipate sana kwa haya mashindano ya kuact ya church. Kwanza church yetu, in the year 2014, I was the best comedian Catholic Church Kenya.
Oh, nice. Ah, congratulations.
I am the only guy kwa diocese yetu mwenye nishaileta trophy ya national.
Trophy ya nationals. Hebu gonga hapa. Greatness starts from somewhere.
Bas. Yes.
You just don't find yourself ulianza kunini.
Sure. Ah?
You know, ulianza mahali ukafika kwenye uko. Until now everyone knows.
Na wase walinishikilia.
Tricky ni nani?
Sasa walinishikilia. Big up manze, kuna father anaitwa Father Matthew huko kwetu parish ya Makindu.
Wow.
Alinishikilia sana, alikuwa anasema ni Matthew, ni Muganda.
Big up Father, umemuita Father? Father Matthew, thank you so much for at least working with this guy.
Thank you so much. So yeye alikuwa anatushikilia mayouth. Anasema ule kijana mzuri ule, mwambieni nimemlipia kila kitu, waende Masima, waende Kitale, waende.
Oh. Oh. Kweli hiyo time ulikuwa mzuri, alafu ukafika wapi ukaharibika?
Nikaipiga, nikaipiga. Sasa niliharibikia.
Juu ulikuwa mzuri mpaka ulikuwa kanisa, alafu all of a sudden Life becomes tricky and you.
Nilikuwa Nilikuwa maziwa hiyo time. Wacha nikwambie mahali mala ilianzia. Mala. So that is after that nikaanza kujua, acha, kumbe kuna kakitu. But that time bado sikuwa nimejua stand up comedy. Nilikuwa na watch tu kwa TV, naona akina Butita, naona akina Eriko, hiyo time alikuwa shaua akatoka. Basi ni ile time Teacher Wanjiku alikuwa.
Teacher Wanjiku alikuwa ameshika ndio.
Ndio. Kwanza Tito alikuwa anachekesha.
Tafakari hayo. I miss her, I miss her. Kwanza na that ka thing yate.
Hiyo time sijui stand up comedy ni nini.
Alafu?
Mimi ni actor tu. So mimi nadhani stand up comedy ni kitu kingine different.
Yes.
So na watch stand up comedy kidogo. Then that time nilikuwa hiyo time nika join group ingine big inaitwa KUTT ya kuact. Ni ya kuperformia. Hapo sasa nika sharpen skills zingine za ku MC events because I was one of the best MCs KU.
Yes. You're still.
Of course. No, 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 no.
You're still the best.
Yeah, of course I'm the best.
Yes.
Of course I'm saying I'm the best. We, tusisumbuane hapa.
Usianze uanze kusema ati I was.
Una watch hapa.
I was. Kwani are you dead?
Wewe. Ah, sorry, subscribe, subscribe to our channel.
Yes, yeah.
Buda. Ah, sweetie.
Tisikia Buda.
Sweetie, sweetie.
Siku hizi tunaitwa mpaka mabuda. It's okay, it's okay.
Sweetie. KU, I was one of the top MCs there. Nilikuwa na MC event zote. Akina Ruto wakikaa hiyo time wakiwa bado wasima DP. Mimi.
Eh, ndio.
Akina hata nisha MC akina Hunye wakikaa huko KU, wabigi wote, akina Manu Chandaria wakikam.
Nice. Wote. Na ukishachekesha jeshi.
Nilikuwa na direct contact na VC because mimi ndo nilikuwa ED wa hiyo group.
Hey. ED.
ED inamaanisha executive director. Hiyo group nikwambia ilitoka wapi?
Hey.
Group fulani noma sana ya actors imelea watu wengi sana kwa hii country.
Wow.
Wasanii. Ilianzishwa na Nyambane na akina KG.
Yes.
QTT. Hapo ndo walianza Ridiculous.
Yes. Ndio hapo ndio walianza Ridiculous.
Churchill mwenyewe alikuwa anapewa platform.
Na Kajairo.
Kajairo alikuwa anapewa platform hapo.
Churchill ikaenda ika-advance.
Ikaenda ikaenda ikafika level ya kina, unajua Daddy Mato, unajua Alex Mathenge, unajua jamaa mwingine Alibaba, ule mtangazaji.
Yes. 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 Yes.
Unacheki?
Yes.
Then after hiyo level yao, after hiyo level ikakuja level ya kina Mbuvi Mwangala.
And they're all great people. Hata saizi wako huko. Yes.
Mbuvi Mwangala ile wa K24.
Mbuvi, yes.
Akina huyo ni Mbuvi. Then akina Mbuvi wakaingia akina Wewe amepitia hapo.
Why, wow.
Sile pia amepitia hapo.
Nice.
Karisa amepitia hapo.
Ah.
Yes!
Sasa then that's a place for greatness, yani.
Si ndio?
Washajua wana bringing up. Question yangu ni sawa saizi unachekesha. Sasa hiyo ni walk style tena ya yeah.
Aziad, ile Aziad.
Oh, utawezana. Utawezana. Chunga kiuno yako utavunjika, alafu ikivunjika hapa tuanze kupeleka hospitali. Please don't copy another person's act.
Don't copy.
Eh? Act. Chunga, chunga. My question is, juu ulikuwa unafanya hiyo comedy yote, that is in acting, alafu sasa ukaingia sasa professional now, nini comedy.
Niulize. Sure. Sure. So after hizo mbwembwe zote hapo KU ndo nilinotice, juu nilikuwa nalipwa.
Yes.
Uki-MC, VC alikuwa na ka budget ketu. Alituokolea sana ka.
Sana ma pocket money.
Alikuwa anapeana. Juu kampuni unajua kupata dhao ni noma. So tunaenda tuna MC na akina Piento, akina Online, akina Bisia, akina Don the Black wale wa TRHK na MC na wao.
Yes. Yes.
At least kadoka natoka tunapata dhao moja, dhao mbili. After that nikaanza kuona sasa hiyo time Churchill Show imegrow, imefika level ya akina Jemutai na akina Hamo.
Yes.
Sasa mimi niko nayo hivi na iwatch hivi na study tu. Niangalia tu. Niangalia tu. Hii show inataka nini hii show? Hii show inataka nini? Hii show inataka Hamo ndo huyo na makoti zake na nywele yake.
Na koti zake ndio huyo Chemutai na maziwa yake kale kamama njibabe.
Oh yes. Oh yes. Oh, jibambe.
Eh?
Nikaangalia nikajua.
Ah, huyo mama unichekesha.
Sasa hiyo time Jemutai anaua.
Ah, mamito ndio huyo anaua.
Tukakuja tukiwa KU, tukaanzisha show ilikuwa inaitwa Comic Show.
Yes, naikumbuka.
I was one of the pioneers wa Comic Show. Na wazito wengine kama kina Derek Waso, najua unawajua the director.
Yes.
Na kina Fungu Tutu, kina Advisor Mondalo. Kwanza kabisa tulipitch idea ya kuanzisha TV, KUTV, which is existence mpaka wa leo.
TV. Nice. Yes, I know.
We are the pioneers of KUTV.
Yes, I have ever been called there to go for an interview.
Yes.
Unfortunately, nilikuwa, yes, kuna few people I know.
Tulianza kimchezo tu. VC Mugenda, big up. Mahali huko Professor Mugenda.
Big up.
Olive Mugenda alikuwa ule, alikuwa ule, alikuwa ule.
Ule msee.
Huyo alikuwa anatuokolea mbaya. Tukaenda kwake, tulikuwa na direct link naye. Akamwambia sisi talent yetu venye tunafikiria, venye tunaifeel, tukiendelea kukaa hapa hivi tutalipuka.
Tutalipuka.
Tutalipuka. So tutafutie mahali tukilipuka.
Eh? Tukilipuka at least isambae.
Akasema sina noma.
Eh.
KUTV.
Yes.
It was born. Comic show sasa ndio. Sasa nikaanza kujua stand up comedy.
What is that? How do I present myself?
Tukajisharpen na tulikuwa tunapanda milima huko.
Hey, milima lazima uanze kupanda kabla uanze kuzishuka.
So there's this one guy anaitwa Nico, Nicholas Kiprotich. That is the guy who taught me stand up comedy. Nilikuwa najua kuchekesha ile freestyle. Mi by the way sikuringa na kwa spontaneous mbaya.
Si hata saa hii.
Unaona kama niki MC, comedy yangu most of the time inakuwa situational comedy. Spontaneous.
Sometimes hata unaona kitu kwa audience, Unaichapa hivi.
Naichapa msani. So hiyo ndio ilikuwa comedy yangu. But now stand up comedy needs more than that. Of which spontaneity is a plus.
Yes, it's a plus, but at the same time kuipanga.
Mtu amenifunza kuunda mstari ni mtu anaitwa Nico. Nicholas Kiprotich. Nicholas Kiprotich ni jamaa mmoja anakuwa Churchill Show pia. Anakujanga kama inspector, anavaanga uniform ya blue. Inspector Nico.
Nico.
Huyo ndio amenifunza stand up comedy. Sasa tukaanza kuua hivyo.
Hi.
Tukaanza kumaliza huko KU tunaua. Sasa KU sisi ni masele. Masele. Huko hiyo time nilikuwa naitwa Tricky peke yake.
Hey. Tricky.
Eh, Tricky ilitoka KU.
Sa, kumbe ilitoka huko na sikatai ulifunzwa kuandika.
Ne. Eh.
Juu wengi ukuja na Jemutai amekuja na hiyo act yake, Ticha Wanjiku amekuja na ualimu, Hamo amekuja kama kiprofesa.
Nini? Eh.
Wewe ndio ukuje na hii karakta ya uchokosh. Ni nini ilikuinspire? As in,
Nimerudi nyuma kidogo miaka kama 6. Niko Nairobi. Na niko nao machoko. Hiyo ni mwaka ya 208 209. Niko na wao. Nilikuja tu fast forward. Nimeshatoka huko, nimeendelea na maisha yangu. But hiyo kitu bado na hii na reflect.
Unaikumbuka. Ina.
Reflect. Na reflect.
Yes.
Juu huko ilikuwa noma. Ilikuwa noma.
Wacha tu wapite.
So
We umeona huyo, sijui unaona Wagithomo wanaendesha gari.
Mokorino anaendesha gari.
Mokorino ti nie.
Na unajua ndani wanaekanga hizo ngoma zao. So anaendesha gari.
Aki walai. Korino ti nie.
Gari no etie.
Mokorino ni Jesu. That's a nice car. Tunawa hongera. It's a culture, ehe. Where were we? We were, ehe.
Wakorino siku hizi wanavaa kilemba vichwa zote.
Unakumbuka?
So, that is a petty joke. So,
Wacha, yes, it's imepita.
wameokoka, eh.
Tuendelee.
So, by the way, nilikaa nao majamaa town. Kuna time nilikuwa nahangaika hapo town katikati mbaya sana. Sasa, so hiyo experience yote naijua vizuri. So time na cheki show inataka nini? Kitu ikaniambia. In fact siku ya audition, huyu Nico alikuwa amepewa show. Unajua kupewa show Churchill Show ni ngumu.
Yes. Ni ngumu. I was there, nishaichapa show kaa mbili huko.
So,
Usinione hivyo nikiwa Mokorino amefuga.
mlima mteremko.
Imagine ilikuwa no mteremko, nilichekesha.
Upande mlima, mlima, mlima.
Shida ilikujia hapa.
Ochida.
Shida ilikujia hapa juu tulikuwa watatu na yes.
Huko oh, mnalipwa mshahara ya mtu.
Sasa unaangalia your month unajiuliza what?
Mlikuwa mnapiga ile comedy ya watu wengi.
Yes, watatu wale Wakorino na nini.
Mwache ujinga. Comedy ni wewe. Ulikuwa unachapa na nani?
Tofauti ni tulikuwa tunachapa wale Wakorino wawili, kuna the wachana hiyo story.
Shiro, nikuulize, unatwangaje hii tumbo yako?
It is
Tuendelee na interview guys. Welcome to our show again. This is Walk with Nyce.
Ati natanga tumbo hii wapi? Hii guy nafanyanga exercise ukweli wa Mungu kwa nyumba.
Exercise. Can you even stomach me? Guys, I'm feeling like niendelee, niendelee.
He is killing it. Guys, he's killing it. He's taking over. Oh my God. Huh? Hey. Ati I cannot wewe na wewe pia wewe pia wewe.
Sawa, it's okay.
Wewe yako sipi wewe unafanya tizi ama ni shida?
Shika, shika usikie.
Hey, six pack.
Umesikia?
Nasikia. Hey, wasichana hapa kuna six pack. Sawa? Msijali ziko ni vile haizi tuinulia.
Hai.
Hi.
Unajua nikiangalia wasee hivi wanaweza dhani mimi si cute, but nikigeuka hivi.
This is your good side. Kulingana na venye hii story umeiongea, eh? Uko na tumiaka.
Kashaingiza mkono hapo bas. Tuendelee na show sasa.
Tuendelee na show sasa.
Ah, tuendelee na show.
Sasa baba, kwa nini haudate? Mbona hatujaona ukidate? Kulikuwa na fununu na date Ru baby, but tushajua ni uongo, juu ishaongelewa. My question is, kwa nini bado hatujaona hivi?
Design umenishika hivi bado unaona nini kwambia mambo ya madem design umenishika.
Yes, mi nataka tu kusikia ndio kama kunaye nikuachilie na amani.
What is happening with my life now is a pandemic.
Ni pandemic.
Now what I know ni sometimes ukiwa status niko ni tricky sana kukuwa na dem.
Very true.
But ukweli Usemwe, nimekuwa na mrembo mmoja mzuri sana for the last 4 years.
And you are a happy man. Na huchagui, uangalii kwingine, ni kabebi kako.
Ah, huyo naye ni kabebi.
Ah, good. Nice one, nice one.
Kanajijua, kanajijua.
Eh, kanajijua, si lazima katajwe, si ndio?
Sure, si lazima kataje.
Eh, na umeona face mpaka umeweka, mpaka uko zile, mpaka unashika hivi. Ah, kanajijua, kanajijua. Lazima mpaka sauti imechange. Ukitaka kujua mwanaume anapenda dem. Unaona venye ulikuwa na kiherehere hapa? Ulikuwa na kiherehere, alafu kadem ya kako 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 kako.
Guys, I'm hotter than your boyfriend. I'm hotter than your boyfriend.
Niko na another thing naweza taka kukuuliza. Uko na crush?
Nitajichanganya.
Hata kama uko na dem, uko na crush?
Crush. Siko ubaya lakini sahii crush wangu ni Rihanna peke yake. No, si joke hiyo, ni ukweli.
Yes. Ni ukweli.
Nikampata hivi Rihanna
Kai, hata haka kadem kanajijua, haka kadem ka 4 years.
Rihanna, ah. No, unajua sasa crush inakuwa scam.
Of course.
Ukicrushia mtu mkisha crushiana imeisha.
Imeisha. Ukimwita kutake huko. Ah, pia wewe huyu ni nini?
Si ndio nilikwambia ukicrushia mtu alafu mpatane mcrushiane.
Ah, you're dead.
Imeisha. So crush me, I don't believe in crushing.
You don't believe it. Haya, another question.
Okay.
Now here kuna questions zenye si uliza watu show ikiisha, so tuko karibu kumaliza our walk. I have three ladies here.
Okay.
Niko na Ru Baby. Niko na hii, okay.
Mbona umpea Ru hii kidole ndogo?
Niko na Ru.
Ah, usimpe ya kati. Hii ya pete hii.
Niko na Ru hii ya pete.
Bas.
Niko na Ru.
Ehe. Si ukaipea Ru kidole ya kati.
Si ndio hii? Niko na Ru ya pete.
Ya pete. Ehe. Ehe.
Niko na demu mwingine, Huddah Monroe. Ai! Ai! Eh?
Ehe.
Na niko na Nyce Wanjeri. Nyce Wanjeri. Kwa mademu watatu, who can you just smash and pass? Who can you marry and who can you go with for show off? Wale tunasema ni katu trophy. Uko na watatu, uko na Rubebi, tumesema tumpe kidole cha kati, tupe yes.
Smash and pass, marry, show off.
Kwa watatu, Rubebi, Huddah na Nyce Wanjeri.
Nyce Wanjeri kwanza wewe najua bwanako. So wewe ni smash and go. Wewe tu ni kendeke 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 pa.
Ah, ju, pa. Guy, nimepitwa hivyo.
Tumebaki na Ru na Huddah. Huddah wacha tuchape naye show off. Ndio ni kitu. Simama naye mahali.
Yes. Hey. Light skin.
Manze Ru baby, Ru baby huyu ni baba sana.
Huo ni mama. Huo ni mama.
Huyu hata kakaumana.
Hey, lakini ako kadem. Unajua kana body goals zangu yani.
Huyu dema atakuja kuwa mrembo.
Huyo ati atakuja.
Unajua wasee wengi ushi na wake. No?
Already ni mrembo, sasa anaenda wapi pengine?
Unajua sahii ni young, so hana hiyo
Yes. Yo, yes, hiyo boldness bado.
boldness. Ru baby is so young. So nashangaanga wasee huko mtandao wakimbody shame.
Manze akafika the same confidence ya madhake.
Ati, "Ah, Ru baby." Na atafika, she's young.
Wow. Mi ukaona venye tu kamepose and I'm like, all I wished to look like when I was young is her.
By the time afika 30. Bas.
And then people are like, ni mkonde, ni mkonde, niko zile za, can you go get a life?
Hakuna. Watu wanalipa pesa kutoa mafuta kwa mwili, alafu
Look at her hair. Mtoto kaumbwa. Mwah, Rubebi, jua kuna mtu hapa anakupenda, Nyce Wanjeri. Yes. So, sina questions mingi sana. So wewe uko na any question unataka kuniuliza? Asmoa.
Corona imekuwa affect kama msanii?
Sana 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 sana.
Positive, negative?
Kuna positivity towards the end. Saizi especially hizi times zenye Uhuru ameongea akasema 60 days at least amepush curfew to 11.
Okay.
But the other days, bana, sitakudanganya, there was a time, days that we almost went hungry. Yes, una call mabeshte hata yes, mimi nakucall nakwambia sitaki mob, nipe so mbili peke yake.
Sure.
Unaona hizo ni vitu hatusemagi juu at some point, yes, majob zilienda kwanza zikasimama, kila kitu ikakuwa stagnant.
Najua.
You cannot just call any boss umwambie. Pia kuna ile we kama msanii una feel unachoma, but a baby is a baby, lazima akule.
Of course.
So unafika time unajiambia, hey, wacha ni call Tricky juu unajua pia yeye maisha yake iko tricky as per now, tuko same, but as per now I thank God.
Yeah, sure. But now at least
I thank God we have meals in the house and whenever I am able, niko na kidogo yenye naweza gawa, of course unagawa kama unaweza, unanishika. Na wewe umekuwa affect sana?
Mimi siko ubaya.
Lakini sipendi kusema juu najua Wakenya wameumia. Mimi corona ilikuja na baraka kaa zote kwa maisha yangu.
Wow.
Yaani niliomoka na corona.
Hapo sawa. Mi kwangu Haki walai.
New radio job. Nimekuwa na unaona, oh, thank you.
By the way, congratulations. I saw it and I was like, yes. Now this is where
So corona tangu ianze, media nime Mungu mpaka Mungu, you know ile show yangu ya Step by Step, that is the only way I can thank God because hiyo ni kama inakuwa my channel of charity.
Yes. Yes. Yes.
Nikienda ku interview a young person kenye kanasimama na kajenga.
Unajenga.
Siwezi jenga kila mtu, but I just siwezi.
Yes. Huwezi, lazima mmoja mmoja. Hivyo ndio inakuaga.
Mi sina do. But sasa nataka huyo mwenye nimejenga abaki, at least ni feel what God is blessing me with.
Abaki akuwe na testimony yake asemange yes. Yes.
I'm at least sharing.
Sharing. That's very good.
That is the only way I can say thank you to God.
And alafu hiyo show kitu imenifundisha, because you're not you're just lifting the low, let me just call them not the poor, kule chini.
Twende ground, twende ground, twende ground, tuinuane.
Kitu inanifurahisha ni with your character Tricky ina show that hiyo uchokosh ilikujenga kukua human enough now that you're lifting even the low ones.
Yeah. Sure. Until you go through some shit, you will never understand life.
Yes. You will never, kweli hapo napo ni ukweli.
You will never understand life. You will never.
Kitu na thank God about hii time yote ya corona, as for me, I have really learned a lot.
A lot, sure.
I have learned who is a good friend. I have learned to mwenye anakuongelesha ongea back. I have learned sometimes, I have learned a lot, like friends wanakuacha, wengine una get new ones, real ones.
I'm sorry guys. Naelewa. Corona imefungua watu macho sana.
Imenifungua macho, na that's why mtu fulani alisema before you dismiss 2020, it is a year of knowing yourself more.
Sure. Just know yourself.
So guys, ni nini ingine nafaa kuongea? Sweetheart, unaninunulia nini leo? Hata kama ni mimi nimekuokisha, unanite
Leo nakutesa. Twende hapa kwa mtaa yetu. Tukae hapo, kuna mahali hapa anaitwa Fatuma akuweke fish fulani pieces na ugali na managu. Ah, utapenda hii mtaa.
Nitapenda. Thank you so much.
Twende kwa mama fish.
It was nice hosting you. God bless you. Maisha haiko tricky, hata kwangu haiko tricky.
Yeah.
Tuko juu.
Pea ma youths.
Tunapaa. Yes.
Psych, pea psych ya life eh.
Psych.
Wasi
Utaweza kuambia nini mayouth saa hizi?
ma youths manze. Let's start from hapo tu chini.
Zero.
Tuta make it one day.
Yes.
Tusikuwe na haraka. Tusikuwe na pressure ya kutaka kufika huko juu. Pole pole.
Trust in the process.
Pole pole.
Step by step.
Usione msee ame make it. Usione Nyashinski ame make it. Ask him about his story.
Kwanza tunajua part of it.
Nyashinski ameendesha malori pale US.
Ameendesha malori yaki walai.
Nyashinski amegonga watu wa nduthi pale US.
Ndiye alikuwa watu wa nduthi bana huko hizo area.
Buda, na then unaona sasa uliza kina Bien before afike hapo.
Yeah, very true.
Bien alinichapia story yake sikuamini.
See, everyone, this is what I say.
Ajajaja. Buda.
There is always a story to tell before the glory.
Na mimi siongelei wasanii peke yake. Naongelea everybody.
Everyone, every single one.
Hata uliza kina Chris Kirubi.
Yes, they were not born there.
They were not born in State House. No.
Hmm?
No.
Except Uhuru. So, guys, that was Tricky. Thank you so much for coming. I am really honored.
Aye, we ati for coming, coming.
Oh, for kukuja.